Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Niko na moja kati ya madirector ambao wamefanya vizuri sana kwenye kiwanda chetu cha burudani na tayari ana videos nyingi. Director JOOWYZEY niko naye hapa. Inakuwaje mzee?
Kwema vipi?
Hongereni sana bwana madirector.
Safi kabisa.
Tasnia inazidi kukua, naona hata Mlimani City panatumika kama location, watu wanashutia video humo, na zamani kulikuwa hamnaga hiyo sana.
Sure, hiyo inatokana na kiwanda chetu cha burudani kimekuwa sana ya.
Lakini bado naona kuna safari za South Africa, watu wanatoka hapa wanaenda kushuti kule, lakini wanachanganya changanya na humu ndani. Hiyo unaionaje kama director?
Ni nzuri kwa sababu unajua sometimes lazima tupate vitu vipya, na ndio maana unakuta msanii anaamua kujichanga aende zake nje. Sio mbaya, ni kitu kizuri sababu hata wao wanatokaga huko wanakuja kushuti huku kwetu. Lengo ni nini? Kubadilisha, kwenu kuonyesha vitu vipya, yani tusizoe tu vitu vile vile kila siku. Hiyo ni mbaya sana.
Tumeona directors wanaongezeka, lakini tumeona tuzo pia, tukaambiwa milango imefunguka. Ni kwa kiasi gani mmekuwa mna uhuru kiasi gani sasa hivi wa kufanya kazi zenu ndani ya nchi?
Sasa hivi kwanza nashukuru Mungu, serikali yetu imetambua uwepo wetu, imetambua nini tunafanya. Hilo ni jambo zuri. Sasa shida inakuja director, sasa hivi inabidi tujipange. Kama msanii akikupa milioni 10 kweli, basi fanya video ya milioni 10. Msanii akikupa milioni 3 kama 700,000 anasema Maua Sama, fanya, lakini usifanye kitu tofauti na kile ambacho msanii amekupa, inakuwa sio vizuri. Sababu msanii anaweza akasema mimi video yangu nimetoa milioni 15, lakini ukiangalia milioni 15 imetumika vipi? Kwa hiyo tunakuja kugundua ni uzembe wa director. Hicho kitu sio kizuri. Mtu umepewa milioni 3 na 700,000, unatengeneza mvua inaisha upande mmoja, sio vizuri. Unatakiwa kufanya vitu kama hivyo. Mtu ametoa milioni 3 na 700,000 kwa ajili ya mvua, ulikuwa na uwezo wa kuweka hata magari 8 pale. Gari moja la mvua kwa masaa mawili au lisali moja inakuja kwa 150,000. So ukiweka magari 4 pale
Kidogo inaonekana kweli mvua kidogo imechachamaa kweli.
kweli, imeisha mvua kweli. Lakini sasa unapiga mvua upande mmoja, mvua inaonyesha mbele, nyuma yenyeshi, sio kitu kizuri. Sababu msanii sasa hivi, wasanii ukimwambia video milioni 20 anakupa milioni 20, si milioni 15 anakupa. Sasa why unapewa milioni 15 unafanya kitu tofauti kabisa na kile ambacho msanii amekupa? Sio vizuri. Kwa madirector tujue.
Swala liko kwa directors kudanganya bei au ni pesa hamlipwi zile ambazo mnahitaji kulipwa na wasanii?
Sasa shida inakuja, director ushapewa milioni 15 ndo tatizo linaanzia hapo. Lakini kama mtu ana uwezo kukupa, fanya kitu kizuri kile ambacho umemwambia. Unajua wasanii wetu pia muda mwingine wanaamini kwamba hiki kitu ni kiko sawa, lakini end of the day ukweli utabaki pale pale kwamba sometimes tunazingua. Tutakupa milioni 20, fanya kile cha milioni 20. Mbona wenzetu wa Nigeria unaona kabisa hii video ya milioni 60, milioni 50 kweli. Ukija kuangalia kuna vitu pia unaweza kusema hiki kutengeneza au kukipata ni gharama. Why sisi huku mtu anatoa lakini inakuwa haifanyiki vile, inakuwa is not good kwa kweli, yani sio.
Tuna directors wengi ambao wanapambana, tuna directors ambao wamepata tuzo pia mbalimbali. Lakini msanii mkubwa kama Diamond kusafiri kwenda Nigeria kumfuata TG Omori, kwa kama director unaitafsiri vipi?
Kiukweli ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, video ya Diamond na Zuchu ukiitazama na zile nyingine, si unaona tu tofauti mkubwa. Na sio kwamba mwamba hatoi hela, anatoa hela nyingi. Utofauti upo. Sasa kwa nini asiende kule? Kama wewe umepewa milioni 20, 25, 17, 30, umefanya kitu ambacho hakiendani na wenzako ambao wanapewa hiyo hiyo bajeti. Ni kujidhalilisha au kudhalilisha nchi. Yeah. Kwa hiyo ukiona unapewa budget na mtu ambaye yeye kweli mtoaji budget, fanya kitu ambacho unaona kabisa hiki kinaenda. Uwezi basi acha. Shida.
Director Ivan anasema uache kula ubongo wa nguruwe kwa sababu umekuwa ukikosoa sana alichokifanya kwenye kazi na Rayvanny. Una nini cha kusema?
Mimi Mkristo, kitimoto na kula, lakini kwenye ukweli tunaambizana ukweli.
Sema unakula sana ubongo.
Yaani kwenye ukweli, palipo na ukweli lazima tuzungumze ukweli kwamba hapa umekosea. Na kwenye maisha ukubali kuambiwa ukweli. Ukikubali kuambiwa ukweli utaishi vizuri. Kwa kiukweli alikosea, amekosea, kwa hiyo itabidi tu akubali kwamba amekosea.
Kukosea kupo kwenye maisha, sababu sisi sio malaika. Mimi mwenyewe nakosea, ni binadamu. Kwa hiyo ukikosea unakubali kwamba umekosea. Yeah.
Unasema kuna huenda labda kuna ugomvi wa nje, mambo ya wanawake nini, ndio maana kunatokea mambo kama haya.
Ivan ni mdogo wangu, hatuwezi kugombania wanawake. Ivan ni mdogo wangu mno, alafu Ivan nimempita vitu vingi, kwa hiyo hatuwezi kufikia hatua kugombana wanawake. Ni kazi tunaambiana ukweli kwamba Ivan, hiki kitu umekosea, acha mambo ya ubongo wangu ule, acha nini. Umekosea, unakubali kwamba yeye nimekosea. Next time unakuwa ametoa video ya Ngunya nzuri, mimi nimependa. Yeah.
Asante sana time yako.
Pamoja.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.